Imagine this. You are in a certain danger. You are in a certain dilemma and you don't know what to do and you don't know where to go. The Bible says, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sio kila atakayeomba, sio kila atakayenena, sio kila atakayetumia maji. Sometimes you don't know what to say, you don't know what to do. He simplified life for you. Just call upon the name of the Lord. Anasema jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki walikimbilia hilo. Hawahitaji kukimbilia kwa miguu, walikimbilia kulitaja mdomoni mwao, wakawa salama.
Yes. Amen.
So sometimes when things are rough and rugged and scary, you just say, Jesus, show up your power. Jesus, I believe in you.
Yes.
Jesus, you are my savior. Save me out of this mess. Save my business. Save my job. Save my marriage.
Yes.
Jesus, save my life.
Amen.
Jesus, save my career. Save my future.
Yes.
Save my hallelujah.
Amen.
Paul the apostle, he was going to kill when Jesus appeared to him. Alimuuliza, ni nani wewe Bwana? Akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Alafu akamwambia hivi, sasa nakutuma uende ukahubirie mataifa. The man never went back in sin anymore. If he can deliver a sinner from the deepness of sin of murderer. Paul was a murderer and Jesus could deliver him from the pit of murderer. Do you think from what mess Jesus cannot take us? Uko katikati ya addiction ya bangi. Jesus, save me out of this. Hata kama unasema hayo maneno huku unapiga kete ya mwisho, my friend, say it with faith, because surely hiyo kete unayoivuta ya mwisho ndio itakuwa ya mwisho milele. Daudi akasema hivi, hata nikifanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Guys, what are you believing? Uko katikati ya madeni, wanataka kuchukua nyumba yako. Don't call people, call his name first. Call him. Jesus, save us out. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. I know the way out. I know the way out. Hiyo addiction inayokutesa, I know the way out. Hiyo changamoto inayokusumbua, I know the way out. Today, I want to pray with those who want to confess the name of the Lord. Waache maisha ya kale. Mungu awasaidie awatoe kwenye addiction yoyote, kwenye dhambi yoyote. Run in front, I want to pray with you. Kama unaona moyoni mwako unamhitaji Yesu akuokoe, please run in front and let's pray together. Anayekuhubiria saizi ni kijana kama wewe, na yeye alikuwa kwenye dhambi kama wewe, alikuwa muhuni kama wewe, na Yesu amemuokoa, na Yesu amemuokoa.
Yes. Yes.
Run in front. Mpe Yesu maisha yako leo. Run in front. Run in front. Celebrate as they are coming.
Yes.
Celebrate as they are coming. Mpaka kule nje, my brothers and sisters.
Yes. Yes.
Usipitwe na nafasi hii.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Usipitwe na nafasi hii.
Yes. Amen.
Come in front.
Amen.
Come in front. Yesu akuokoe. Yesu akutoe kwenye changamoto, akutoe kwenye mateso, akutoe kwenye addiction, akutoe kwenye maumivu.
Yes. Yes.
He is able to deliver you from bitterness.
Yes.
Usikae kwenye huo uchungu, usikae kwenye hiyo shida ya kutokusamehe.
Amen. Yes.
Usikae kwenye hiyo shida ya kutokusamehe. Let it go and allow him to deliver you.
Yes. Amen.
Allow him to save you. Sema Yesu.
Yesu.
Ita kwa sauti kabisa. Yesu uniokoe.
Yesu. Uniokoe.
Yesu uniokoe.
Yesu. Uniokoe.
Nitoe kwenye vifungo, nitoe kwenye kutokusamehe, kwenye uchungu huu unitoe, kwenye mateso haya unitoe, kwenye maumivu haya unitoe.
Nitoe kwenye vifungo. Nitoe kwenye kutokusamehe. Kwenye uchungu huu unitoe. Kwenye mateso haya unitoe. Kwenye maumivu haya unitoe.
Yesu uniokoe.
Yesu uniokoe.
Leo uniokoe.
Leo uniokoe.
Neno lako linasema
Neno lako linasema
tukimkiri Yesu kwa kinywa
tukimkiri Yesu kwa kinywa,
na kuamini kuwa alikufa na kufufuka,
kuamini kuwa alikufa na kufufuka, tutaokoka.
tutaokoka. Leo ninaamini
Leo ninaamini
na ninakukiri Yesu,
na ninakukiri Yesu,
ndani yako iko nguvu
ndani yako iko nguvu ya kuokoa.
ya kuokoa. Napokea wokovu leo,
Napokea wokovu leo, nasaidika leo, napona leo,
nasaidika leo, napona leo, natoka kwenye umaskini leo.
kutoka kwenye umaskini leo.
Unaniokoa, unanitakasa, unanisamehe.
Unaniokoa, unanitakasa, unanisamehe.
Napokea kusamehewa, napokea msamaha wa dhambi,
Napokea kusamehewa, napokea msamaha wa dhambi,
napokea kutengwa na dhambi,
napokea kutengwa na dhambi,
napokea msaada wako.
napokea msaada wako.
Kuanzia leo
Kuanzia leo.
Yesu unaingia ndani yangu
Yesu umeingia ndani yangu
na kunipa wokovu usiokoma.
na kunipa wokovu usiokoma.
Maisha yangu kuanzia leo hayatakuwa kama yalivyokuwa tena.
Maisha yangu kuanzia leo hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Kama ambavyo Paulo alikutana na wewe mara moja
Kama ambavyo Paulo alikutana na wewe mara moja
Na maisha yake yakabadilika kabisa.
Na maisha yake yakabadilika kabisa.
Leo hii Yesu, badilisha maisha yangu kabisa.
Leo hii Yesu, Badilisha maisha yangu kabisa.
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 Badilisha maisha yangu kabisa.
Badilisha maisha yangu kabisa.
Bwana, mimi ni mtumishi wako.
Bwana, Mimi ni mtumishi wako.
Fungua vifungo vyangu.
Fungua vifungo vyangu.
Nitoe kwenye vifungo.
Nitoe kwenye vifungo.
Nitoe kwenye mateso.
Nitoe kwenye mateso.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapokea wokovu leo.
Napokea wokovu leo.
Napokea kusaidiwa leo.
Napokea kusaidiwa leo.
Sema sasa.
Sasa.
Macho yangu yataona.
Macho yangu yataona.
Niliyokuwa sioni hapo kwanza.
Niliyokuwa sioni hapo kwanza.
Mikono yangu itashika.
Mikono yangu itashika.
Nilivyokuwa nashindwa kushika hapo kwanza.
Nilivyokuwa nashindwa kushika hapo kwanza.
Baraka ya Mungu imekuja kwangu.
Baraka ya Mungu imekuja kwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Celebrate the Lord.
Yes.